Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Nashukuru sana kwa kuendelea kunipa support. God akubless tu sana. Leo nataka kuzungumza faida za kunyonywa matiti ama za kumnyonya matiti mwenzako. Kuna faida mob sana, ingawaje watu wako na kasumba kuwa ukimnyonya matiti mwanamke alafu mwanamke aende ama aoleke kwingine ama azae mtoto, huyu mtoto atakufa. Ushenzi. Stupidity of the highest order in Africa. Mbona those white men wenye we Africans tunaabudu sana, wao hawakufi sababu tu wananyonyana matiti? Tuwache ujinga. Kabla niendelee, nitakuomba tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii yangu, nitakuomba tafadhali usubscribe, ufinye notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Yes, na tafadhali ukiona kuna matangazo ambayo yanapita pale kwa video yangu before iendelee, nitakuomba tafadhali usiskip, don't skip the advertisements please. Alafu pale mbele kidogo pale pa kushare kuna mahali pameandikwa thanks. Tafadhali nitakuomba unipe support yako. Wewe ifinye tu, alafu utaona vile utanisaidia ama vipi, ama vile utanisupport. Na nirudi kwa topic. Faida ya kwanza ya kunyonya matiti, wakati mwanaume anachapa mwanamke kuni akiwa ako pale juu na kuni iko ndani, wakati unamnyonya mwanamke zile nipples zake, inamuongeza nyege, inamfanya mwanamke anasikia utamu. Ukinyonya mwanamke kuni ile matiti yake, inamfanya mwanamke unasikia kuma yake inakuwa tight, inashika ile kuni yako inakuwa tight, na unapata mwanamke anasikia raha sana, na inamfanya mwanamke anamwaga kwa haraka. Ukiweka nipple yake kwa mdomo wako wakati anakuride, inamfanya mwanamke pia anamwaga faster, anakosa kujistahimili. Na utapata wanawake wengi wakati ako juu yako ama wakati unampiga kuni, utasikia akikwambia suck my nipples, yani nyonya matiti yangu. Anataka kusikia ile raha, anataka kufika kileleni. So wakati anakuambia nyonya matiti yangu, anataka uzidi kumpatia ile raha. Jambo la pili, wakati unamnyonya ni matiti, mwanamke anapunguza uwezekano wa yeye kupata breast cancer. Wewe mwanaume unampunguzia yule mwanamke uwezekano ya yeye kupata breast cancer. Jambo lingine, jambo la tatu, wakati unamnyonya mwanamke matiti, wewe mwanaume inakuongeza nyege pia. Inakufanya we mwanaume unasikia vizuri wakati unampiga kuni mwanamke, anasikia raha mwanamke, na pia we mwanaume unasikia raha. Inakufanya we mwanaume pia unafika kileleni kwa haraka na kwa utamu. Jambo la nne, linakufanya wewe mwanamke kuweza kufika kitu ambacho kinaitwa nipple orgasm. Kinamfanya mwanamke kufika kushuhudia kitu ambacho kinaitwa nipple orgasm. So mwanaume wakati mwingine unaweza ukanyonya mwanamke matiti wakati mnachapana kuni ama wakati unamfanyia ile romance, alafu ukasikia kuna maziwa ambayo yametoka. Hiyo maziwa si maziwa hivi unavyofikiria, inakaa maji maji hivi, inatoka kwa matiti yake. Hiyo ni faida ya mwanamke, kitu ambacho kinaitwa nipple orgasm. And number 4, hiyo ni faida kwa mwanaume pia wakati una suck ile matiti yake, ukitoa ile maziwa ambayo nimesema inakaa maji maji hivi, ni faida kwa mwanaume. Kuna Faida fulani ndani ya mwili wa mwanaume wakati ananyonya na akimeza ile. Usiteme, unameza. Faida ya mtoto ambayo anapata wakati ananyonya kwa matiti ndio pia we mwanaume unapata. Umeelewa kweli? Ukinyonya mwanamke matiti na maziwa fulani itoke kwa matiti yake, kuna nutrients fulani ambayo inaongezeka kwa mwili wako, unaongeza kwa mwili wako. So wakati unasuck ile matiti, ukipata ile maziwa, hapana tema, hiyo ni faida yako bwana. Nyonya mwanamke matiti. Inaleta raha, inaongeza raha kwa mwanamke. Jambo lingine, wakati unamnyonya mwanamke matiti, inamfanya mwanamke anarudi kukua young. Inamfanya mwanamke anaonekana kukua myang. Sura yake inamelemeta, mwili wake una glow tu. Tofauti na kumchapa kuni wakati unamwagia ile sperms. Pia ukimnyonya matiti inamuongezea hizo vitu kwa mwili wake, unapata mwili wake unaanza kuglow. Faida nyingine, inafanya damu ya mwanamke kwa mwili wake ina flow vizuri. Inafanya veins, inasisimua zile veins katika matiti yake kwa mwili wa mwanamke, zinafanya blood ina flow pale kwa matiti na kwa mwili pia. Jambo lingine ambalo ni la saba, linafanya mwanamke heartbeat yake heart rate inafanya inaongezeka. Wakati uko tu sawa, roho imetulia tu, lakini wakati mwanamume anakunyonya ile matiti inaongeza heartbeat, na hiyo ikiongeza hiyo heartbeat inafanya mwili wako unakuwa more active. So wakati unachapana kuni, ukimnyonya ile matiti, unamfanya huyu mwanamke anakuwa more active, ana enjoy. So the more unamsuck, the more anakuwa more active, na the more anakuwa na ile nyege, na the more ke yake inaongezeka kupata ile raha, na pia anaongeza kukuwa na ile wetness. Yes. So my sister, usi avoid kunyonywa matiti na kasumba zingine zenye haziko. Hiyo ni zilipita, wachana nazo. Ni raha na ni faida sana kwako we mwanamke. Nadhani umenipata. Situonane. See you in my next video, my sister, my brother. Mwah. So next time ukipata mwanaume, mwambie akunyonye hiyo matiti mpaka usikie utamu. Sio akunyonye kuumiza, bali anyonye kukupa raha. Na hii inazungumzia kwa wale maprofessionals wa kusuck matiti. Mwah.